Gilly Bonny Online TV.
Lakini niseme tu kwamba tunashirikiana vizuri, serikali ya wilaya, wizara, mgodi, kuhakikisha kwamba huu mgodi unaendelea kuwepo. Na ni ukweli usiopingika kwamba huu mgodi ni mgodi wa mfano nchini. Despite haya yanayozungumzwa hapa, lakini bado Geita ni mgodi wa mfano nchini. Bado Geita matatizo yake sio mengi kama migodi mingine. Migodi mingine ukimpeleka Bwana Shimo mkuu wa wilaya au Kanyasu atapigana ngumi, kwa sababu kuna matatizo mengi. Hapa yapo ya kawaida kama ambavyo mume na mke mnapendana, lakini mkikaa ndani kuna wakati mwingine analala vibaya, anavutia shuka. Hauwezi kusema kwamba hakuna matatizo kabisa, yapo, lakini ni manageable, yako ndani yetu, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunayatoa. Sasa machache, pamoja na yote haya ambayo Bwana Shayo ameyapresent hapa, issue kubwa iliyotuleta leo ni kwenda kutembelea underground kaone, kwa sababu ni shift ya mgodi kutoka kwenye open pit kwenda kwenye underground, na hatujawahi kupata nafasi ya kutembelea. Nilidhani leo ni muhimu tutembelee tuone, lakini kuna vitu ambavyo tuliacha tumezungumza. Mfano tumezungumza hapo installation ya umeme wa TANESCO, tukaone progress inaendaje. Habari njema ni kwamba kuna another installation iko pale kwenye processing plant, tukaone inaendaje, tuone tujifunze. Lakini sasa kwa sababu umefika hapa, yanatokea na mengine na ni lazima tuyashughulikie kwa sababu yako kwenye madawati yetu. Hauwezi kusema kwamba leo nimekuja kwa ajili ya underground, kwa hiyo haya mengine sio muhimu. Hapana, ni muhimu yote, kwa sababu yote yanaufanya mgodi uende mbele. Sasa niupongeze sana sana tena, na mimi napenda kupongeza pale inapostahili mgodi wa GGM. Mmefanya kazi nzuri sana ya kufanya kazi ya uchimbaji kwa mujibu wa sheria. Mmefanya kazi nzuri sana ya kuzalisha katika kipindi ambacho sisi tulikuwa kwenye hesabu zetu na watu wangu wa Mati tulikuwa tunawafanyia kwamba projection ya kurudi kwenye wakia 480 itakuwa mwaka wa 2024 25. Maana tunajua development ya underground itachukua muda mrefu. Lakini mmekuwa wajanja, mnafanya development huku mnazalisha, jambo ambalo ile gap ambayo tulikuwa tunaiona nadhani tutaibridge kwa muda mfupi na itatusaidia sana. Kwa hiyo nawapongeza kwa ubunifu, lakini nawapongeza vile vile kwa compliance ambayo mnaendelea kuifanya. Kwenye local content, Mheshimiwa Kanyasu mwenyeji hapa. Local content na CSR. Kuna wakati ni muhimu kama mtu anakosea umwambie straight. Lakini kama ana tick the correct box ni lazima kuindicate kwamba hapa you ticking a correct box, ili kusudi kesho akikosea ukimlaumu asikushangae. Tulikotoka sisi na Geita hapa, ni bahati mbaya hawaja project, lakini mimi ninazo hapa. Purchase zote za goods na services zote zilikuwa nje ya Geita. Na hiki ndio kilio cha Kanyasu cha muda mrefu, kwamba watu wanatoka mbali wanakuja hapa wanafanya biashara, wenyeji hapo nje wako maskini. Narrative imebadilika. Leo watu wa Geita wanagombana wao kwa wao kwa sababu wanagombea fursa. Zamani walikuwa hawagombani. Hiyo ni hatua, kwa maoni yangu mimi, ni hatua ambayo hatukuwa hivyo huko tulikotoka. Na kwa hilo GGM anastahili kupongezwa kabisa kabisa. Kama zile biashara kubwa zote zilikuwa zinamaanisha lazima awe mtu kutoka nje ya nchi, leo zinafanywa na watu wa Geita. Wow. Mimi nitasema bwana amesema wanajisifu sana. Biblia inasema, Paulo anasema kwamba sina budi kujisifu ingawa haipendezi. Na nyie jifagilieni kwa sababu kwa kweli tulipokuja pale tukakaa pale, nakumbuka kule kanisani na bwana mmoja anaitwa Sisulu alikuwa ndo CEO wenu wakati huo. Tunawaambia kwamba hizi biashara lazima zifanyike hapa. Shayo alianza kuwa analeta narrative za ugumu, akipiga sentensi anakucholea na mstari kwamba huo haumvuki. Leo tunazungumza habari nyingine. Waswahili wako hapa. Sasa kilichobaki ni Sisi wenyewe humu ndani tunapigana viatu, kwa nini anapewa A anaachwa B? Mimi nasema apewe C ili mradi ni wa Geita. Kwangu mimi ni a prize kwamba jambo hili tumetick box na tunadhani ni jambo zuri. CSR Geita imebaki kuwa mfano migodi yote nchini, na sio migodi yote nchini. Afrika hapa mgodi unaofanya vizuri kwenye CSR. Mimi jamani, mwenzenu na bahati ya kuwa mwenyekiti wa nchi zinazozalisha almasi Afrika. Ukiuliza habari ya CSR, kuna migodi kabisa kabisa CSR ni kutoa huduma kwa viongozi kabisa. Sisi hapa tuna vitu vya kuonyesha. Kanyaso atakuwa shahidi kwamba tunazungumza 9 billion every year. Fumba macho miaka 6, 7, 10 iliyopita, story ya 9 billion usingeisikia. Ila story iliyokuwa unaisikia ni watu walio magereza ambao wamekamatwa wakiintrude, wakifanya intrusion kwenye mgodi. Mamia ya watu tulienda na Kanyaso pale wakati ule, tukaenda kutembelea wafungwa pale. Wengi waliomo mle wamekamatwa kwa sababu wamekatisha kwenye mgodi. Wamefungwa kwa nini? Kwa sababu ya mgodi ulio nyumbani kwao. Wamegeuzwa magereza kwa sababu ya rasilimali ambazo Mungu ameziweka. Habari hiyo imebadilika leo. Leo shule zinajengwa kwa sababu ya fedha za CSR, na ninaamini, sijui kama bado idadi ile ni kubwa ya watu waliokamatwa hapo magereza kwa sababu ya intrusion. Kanyaso. Hai. Wako watu waliopigwa risasi hapo, wamevunjwa miguu, umepigwa risasi huko hospitali na huko magereza. Kwa nini? Mahusiano ya mgodi na wananchi yalikuwa mahututi. Tumepiga hatua, tumevuka hiyo. Sasa hivi tunazungumza kirafiki. Ndio maana ukija Geita Gold Mine zamani, ukiwa kiongozi kuanzia getini unajiandaa kununa. Kwa nini? Kwa sababu wana matatizo mengi ambayo ni lazima ukapambane nao. Leo habari imebadilika kidogo. Tunazungumza hela, na watu wenye akili mnazungumza hela, sio matatizo. Hapa we are talking money, dola bilioni 9 zinatumikaje? Tunajadili matatizo, sio hela zipatikaneje. Ukiona mna familia mnajadili namna ya kutumia, sio namna ya kupata. Mjue mna hatua ya juu. Wako watu wako busy wanajadili wapateje hela ili watumie. Sisi tunajadili tutumieje hela tulizonazo. Pigia makofi Bwana Yesu. Ni hatua kubwa kubwa. Na mimi nataka kusema bahati njema inawezekana sikufanya, imetokea hii mimi nikiwa waziri. Na mimi nipigieni makofi Bwana Yesu. Lakini kama alichosema Shari, mafanikio hayo ya hike yasitufanye tuvimbe vichwa, tuseme kwamba tumefika. Hapana, iko haja ya kujibu maswali muhimu ambayo yatatokea. Maendeleo huzalisha matatizo. Niwaambieni, ukiona mahali hakuna matatizo, jua hakuna maendeleo. Kwa mfano, hakuna shule, tunasema watoto wetu wanasoma chini ya mti. Utajenga darasa. Ukijenga darasa, maendeleo ya darasa kuwepo yanazalisha tatizo jingine, hakuna madawati. Ukisha kujenga ukawekwa na madawati, tatizo linazaliwa, hakuna vitabu. Vitabu utakaponunua baadaye unagundua kuna tatizo, hakuna mwalimu. Baadaye ukishakumaliza unagundua barabara ya kwenda shuleni mbovu. Baadaye unagundua watoto wanafuata maji mbali, tunahitaji kisima. Baadaye unagundua watoto bwana wanahitaji kompyuta, wanahitaji umeme. Matatizo yanazaa kwa sababu kuna maendeleo. Kadhalika hapa jambo jema litazaa matatizo. Mfano, CSR hatukuwa tunaijua, tulikuwa tunaambiwa tu tutaleta milioni 500. Leo tumepiga hatua, tunasema hii milioni 500 naipata wapi? Njoo na formula, kwani unaficha nini? Njoo na formula kwamba kutokana na hela hizi hapa, mimi labda kwenye production yangu yote nimetenga nitafanya CSR kwenye production yangu labda 0.7%. Hiyo 0.7% mauzo yangu ni haya, hela hii hapa, hii ndo nawaletea hapa. Je, ikibaki mwaka unafanyaje? Inakufa au una carry forward? Majibu hayo wape, na hayo majibu hayahitaji maandishi. Watu wanaoandikiana ni watu wasioaminiana, mnategesheana. Na mwandishi mzuri anayekutegesha haandiki mistari mingi, anaandika heading, refer CSR calculation au computation, kindly refer the heading above. I hereby submit the formula for calculation of the CSR funds as follows. Amemaliza. Nia ni nini? Mnategesheana. Kesho mkienda mahakamani mpate namna ya kuwapa wanasheria kazi ya kufanya. Lakini watu wenye goodwill tunazungumza humu. Formula ni hii, tumemaliza. Kama kuna sababu ya kuandika for record purpose. Sasa hili halihitaji kuandikiana mkuu wa mkoa aliye miezi 4. Na mimi nawaambieni, mheshimuni mkuu wa wilaya kuliko mtu yeyote, kwa sababu ndio mnaionaye hapa.
Ukipata matatizo yeye ndo anatupigia polisi, njoni mkawasaidie. Waziri yuko Dodoma na yeye hata mkinipigia simu nitarudi kwa mkuu wa mkoa, nitamwambia wasaidie kule ndani. Sasa hiyo goodwill ambayo mnayo msiue kwa kushindwa kupeana majibu ya kawaida kabisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.